Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Sote tunafahamu ya kwamba wiki hii siku ya Jumatatu tulipata taarifa ya tamko lililotolewa na makatibu wakuu wawili wastaafu wa Chama cha Mapinduzi, ndugu Abdulrahman KINANA pamoja na Mzee Yusuph Makamba, wakilalamikia baadhi ya matamko yanayotolewa na Bwana Cyprian Musiba, lakini pia wakitoa shutuma dhidi ya serikali na viongozi wa Chama cha Mapinduzi kutokushindwa kuchukua hatua dhidi ya matamshi hayo. Ndugu zangu, niseme binafsi siungi mkono matamshi yanayotolewa na mtu yeyote au kikundi cha watu yenye lengo la kudhalilisha watu, kutweza utu wa mtu au viongozi, hasa viongozi wastaafu wakuu wa nchi na viongozi wastaafu wa chama. Si utamaduni tuliojijengea mtu kutoa matamshi, tumia vyombo vya habari kudhalilisha ama kutukana viongozi wastaafu au viongozi wa nchi. Viongozi wastaafu wana heshima yao, wametumikia taifa hili kwa nguvu zao zote. Tunapaswa kuheshimu uongozi wao na kuacha wapumzike vizuri. Na kama kunakuwa na mtu ana taarifa za uhalifu dhidi ya kiongozi fulani, upo utaratibu wa kisheria wa kuwasilisha taarifa zako na sio kutoa taarifa kwenye vyombo vya habari ambazo bado ni tuhuma hazijathibitishwa, lakini zinatweza na kudhalilisha heshima na utu wa viongozi wetu wastaafu. Kwa hiyo binafsi siungi mkono tabia hiyo naikemea na sipendi endelee katika jamii yetu ya Kitanzania ya kutoa tuhuma dhidi ya viongozi. Kama una jambo lolote, ni muhimu kuviona vyombo vya dola vinavyohusika. Kuna jeshi la polisi, kuna usalama wa taifa, kuna mamlaka mbalimbali zinazohusiana na tuhuma mbalimbali dhidi ya watu. Ziwasilishe kule, wao watachukua hatua kuliko kutoa taarifa kwa umma yenye lengo la kudhalilisha viongozi wetu wastaafu. Lakini pia ndugu zangu, siungi mkono na sijafurahishwa hata kidogo na tamko lililotolewa na makatibu wakuu wawili wastaafu, ndugu Abdulrahman KINANA na Mzee Yusuph Makamba. Binafsi, baada ya kuliona tamko hilo na kulisoma peji zote tatu katika vyombo mbalimbali vya habari na mitandao ya kijamii, limenipa kujiuliza maswali mbalimbali na ambayo ningependa na leo ni yahoji kwa wazee wetu hawa ili waweze kutusaidia umma wa Tanzania kujua sababu za msingi za kutoa tamko hilo kwa umma. Ndugu zangu, kama tunavyofahamu ni kwamba wazee hawa wamedai ya kwamba waliwasilisha barua yao kwenda kwa katibu wa baraza la wazee wa Chama cha Mapinduzi, baraza la ushauri la viongozi wastaafu wa Chama cha Mapinduzi. Sasa swali ambalo mimi linaniumiza kichwa na ningependa niwaulize wazee wangu na Watanzania kwa ujumla, kama barua ya malalamiko imepelekwa kwenye baraza la wazee washauri au viongozi wenye hekima zao wa Chama cha Mapinduzi, kulikuwa na sababu gani za msingi za kutoa tamko hilo tena kwenye vyombo vya habari na kusambaza kwa umma wa Tanzania? Nini kilichopelekea na ni sababu gani za msingi zilizopelekea kutoa tamko hilo kwa umma wa Tanzania kupitia vyombo mbalimbali vya habari na mitandao mbalimbali ya kijamii? Ninaomba watusaidie, kwa sababu kama umepeleka malalamiko yako kwenye chombo husika, tunachotegemea katika hali ya kawaida kwa mtu mwenye nia njema ni kukiachia chombo kile husika kipitie maombi yako na barua yako na kije na ushauri au maamuzi baada ya wewe kuwasilisha ombi lako. Sasa unapowasilisha barua yako kwenye mamlaka husika ambayo wewe unaamini inaweza kukusaidia, alafu baadaye unachukua barua ile ile unaitoa kwa umma wa Tanzania hata kabla chombo husika hakijakaa kujadili barua yako, kwangu mimi inanipa wasiwasi kwamba kuna nia hovu juu ya jambo hili. Yaani haiwezekani ukapeleka malalamiko yako kwenye chombo husika, Alafu kabla ya chombo kile kijakaa, wewe unatoa taarifa yako kwa umma juu ya jambo lile lile ambalo umelipeleka kwenye chombo kinachohusika ambacho wewe unaamini kitakusaidia. Binafsi ninaona kuna nia ovu juu ya jambo hili, na ndio maana naomba wazee hawa watusaidie kwamba kama waliamua kupeleka kwenye baraza la wazee, baraza la ushauri, kulikuwa na sababu gani ya msingi ya kutoa kwa umma? Je, hawaamini kwamba baraza lile la ushauri la wale wazee lina uwezo kusaidia kutatua jambo hilo ambalo wameliona kwamba linatakiwa kutatuliwa na wazee? Ama walikuwa na lengo gani kwa umma kutoa tamko lao? Binafsi imenipa shida, imenipa wasiwasi juu ya kusudi la tamko hili. Lakini jambo lingine la pili ambalo napenda kuuliza, hawa wazee makatibu wakuu wastaafu ni miongoni mwa watu ambao ninaamini wana fursa ya kumuona mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania muda wote. Sasa swali langu napenda kuwauliza, baada ya kuona haya ambayo wanayalalamikia matamshi dhidi yao, walichukua hatua gani kufanya jitihada ya kumtafuta mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kabla ya wao kutoa tamko lao kwa umma? Ni jitihada gani walizozifanya kumtafuta Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania? Kama kweli ni wazee wenye nia njema na wanataka kuaminisha umma wa Tanzania ya kwamba tuwaamini wana nia njema, watusaidie, ni jitihada gani walizozifanya kumtafuta Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuongea naye juu ya kutokuridhishwa kwao na matamshi yanayotolewa na ndugu Musiba? Hilo swala la pili, watusaidie tujue kwamba tulijitahidi tukamtafuta Mheshimiwa Rais tuongee naye, hatukufanikiwa, au tuliongea naye hakutusikiliza. Lakini jambo la tatu ni kwa nini hawajaamua kwenda mahakamani kulalamika juu ya kuchafuliwa kwao kwa majina yao? Kwa nini hawajaamua kwenda mahakamani na wameamua kutoa taharuki kwa umma wa Watanzania na kuwaaminisha watu ya kwamba ndani ya Chama cha Mapinduzi kuna mpasuko wa kisiasa? Unaweza ukasema mimi sihitaji fidia, lakini moja ya taasisi muhimu yenye uwezo wa kumsafisha mtu anapochafuliwa na tuhuma sio za kweli ni Mahakama ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Unakwenda kufungua kesi za defamation kwamba fulani amenichafua mimi, na hakuna usafi ambao mtu anaweza akasafishwa na umma wa Tanzania ukamkubali kama akisafishwa na Mahakama ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ukienda mahakamani ndio proper forum ya aliyekushutumu, aliyekuchafua kuitwa kuthibitisha tuhuma zake kama ni za kweli ama si za kweli. Ni kwa nini wazee hawa wanaogopa kwenda mahakamani kufungua kesi dhidi ya wanayemtuhumu kwamba anachafua majina yao, na badala yake wanaanza kurusha lawama kwa mamlaka za nchi na uongozi wa juu wa Chama cha Mapinduzi? Ndugu zangu, nimependa nihoji jambo hili ili tuweze kulidadavua kwa kina na kupata majibu ya kina ya nia na kusudio la kutoa tamko hilo kwa umma wa Tanzania. Mimi kwangu niseme na nipende kutoa ushauri kwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kumpongeza kwa kazi nzuri ambayo anaendelea kuifanya. Haya yanayotokea, ni muombe Mheshimiwa Rais asimkatishe tamaa wala yasimvunje moyo. Kinachoonekana ni kikundi cha watu wachache wenye nia fulani ya kumkwamisha rais katika majukumu yake anayoyafanya. Watanzania walioko nyuma yake ni wengi na wanaomuunga mkono Mheshimiwa Rais ni wengi sana. In fact, katika uongozi huwezi kupendwa na watu wote na kuungwa mkono na watu wote, lakini ili mradi unayofanya ni sahihi kwa manufaa ya taifa hili na sisi sote tunayashuhudia, wanaokuunga Mheshimiwa Rais mkono ni watu wengi sana kuliko wanaokupinga. Unapopambana na rushwa na ufisadi mkubwa serikalini, unapopigana na ujangili na mauaji ya faru na tembo wetu, unapopigana na wizi wa rasilimali zetu na madini, unapopigana na uzembe na matumizi mabaya ya fedha za umma, Mheshimiwa Rais, lazima kuna watu ambao wataumia na jitihada zako. Watu hao wasikukatie tamaa. Tuendelee mbele, ongeza spidi zaidi ya kuletea maendeleo taifa letu la Tanzania na kuwatumikia Watanzania. Ninaamini Watanzania wanakuelewa, ninaamini wana CCM wanakuelewa na wengi wanakuunga mkono. Watoto wetu leo hii wanasoma bure shule za msingi na sekondari. Tumeona kuongezeka kwa ufaulu wa kiwango cha juu shule zetu za serikali katika matokeo ya kidato cha sita. Ni jitihada zako na uongozi wako imara. Lakini pia tunaona hospitali zinajengwa sasa kila wilaya, mapinduzi makubwa kwenye miundombinu, sekta ya maji, elimu, barabara Hayo yote Watanzania wanayaona mpaka vijijini, umeme mpaka vijijini, mpaka nyumba za makuti. Mheshimiwa Rais, tembea kifua mbele, vijana tuko pamoja na wewe, na ninaamini Watanzania wengi wanakubali jitihada zako. Hao wanaokuvunja moyo wasikukatishe tamaa, songa mbele. Lakini nipende pia kutoa ushauri wangu kwa wazee wangu nao waheshimu sana, Mzee Abdulrahman KINANA na Yusuph Makamba. Watafute forum ya kukutana na Mheshimiwa Rais, mwenyekiti wa chama chetu cha Mapinduzi Taifa, waongee naye, na kwa kweli kwa hilo walilofanya wanapaswa kumuomba radhi. Ninawashauri kama kijana wao, kwa hekima yao walio nayo, watumie nafasi hiyo walionayo katika jamii na heshima yao katika chama, wamuombe radhi Mheshimiwa Rais na wakutane naye, na kama kuna mambo walionayo, wana nafasi nzuri ya kumshauri Mheshimiwa Rais kwa manufaa ya taifa letu.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.